Wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi, rais kijana, ameteuliwa na shirikisho la mpira duniani FIFA kwenda moja kwa moja kwenye kamati ya mashindano kwenye ngazi ya vilabu duniani. Sasa huyo ni Engineer Hersi, ambako taarifa yake mimi nimeiona kwenye ukurasa official wa klabu ya Yanga akisema, hongera sana rais wa klabu yetu na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said kwa kuteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano yote ya vilabu ya wanaume duniani kwa kipindi cha miaka 4, 2025 mpaka 29. Rais wa klabu yetu amekuwa mtu wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati kuingia kwenye kamati kubwa ya mpira ulimwenguni. Hii ni taarifa kutoka kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga. Andala, una nafasi ya kumpongeza Engineer Hersi na una nafasi ya kusema chochote kwako, unazungumziaje uteuzi huu?
Kwanza sina uhakika kama FIFA kweli ndio ametoa hiyo habari na FIFA ni
Yanga ameweka kwenye kurasa hapa.
Hao Yanga she. Hao Yanga. Yanga washawahi kuposti wana mkataba na Bernard Morrison miaka 2. Lakini ndani ya miezi 6 tukimwona Bernard Morrison anasailishwa ndani ya Simba Sport Club na mchezaji halali wa Simba. Lakini klabu ya Yanga iliposti kwamba mchezaji wao na wana mkataba wao. Ndio maana nakwambia hiyo ni nini? Hiyo ni Yanga imeposti. Mtapitia katika kurasa za FIFA kama kweli cheo hiko kimeteuliwa na engineer kama kweli kateuliwa, lakini hata kama ikitokea kweli kateuliwa engineer, sio jambo la kushangaza. Kwanza haiwezi kunishtua, siwezi kumpongeza kwa sababu ni kiongozi ambaye hajui kutenda kazi katika nafasi zake. Mfano msimu uliopita, msimu wa mwaka jana, kwamba yeye alikuwa rais wa vilabu au tunasema mwenyekiti wa vilabu Afrika, si ndio?
Ndio.
Lakini tulishindwa kumuona katika michuano ya fainali ya Simba ikiwa inacheza uwanjani, kwa sababu si ndio rais wa vilabu Afrika?
Ndio.
Ilipaswa onekane katika fainali za Simba zile ya ugenini pamoja na nyumbani Zanzibar, hakutokea, si ndio? Kwa hiyo alishindwa kuhusika kufanya kazi zake. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ameonekana kiongozi mbaguzi.
Anabagua Anabagua Simba.
Mbaguzi. Sijasema Simba. Nimekwambia yeye alikuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo vilabu vyote ni vya kwake, si ndio? Simba ilitokea na shida, akaambiwa ame uwanja, na yeye ni Mtanzania wa hapa hapa Tanzania. Alishindwa kuipambania Simba. Yeye basi umeshindwa kupambania Simba, alishindwa kuja kuisupport Simba. Alafu yeye ni rais wa vilabu. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye mbaguzi. Ni kiongozi ambaye hajui kutendea kazi zake. Hata mimi nashangaa FIFA wanatumia vigezo gani kuchagua hawa watu kuja kuwapa vyeo, sijui mwenyekiti wa vilabu, sijui wanatumia statement gani. Na ndio maana nimesema siwezi kuiamini taarifa kupitia peji ya Yanga mimi binafsi. Naamini TFF angetoa pongezi kwa sababu TFF ndio shirikisho la mpira Tanzania. FIFA, CAF, acha tu na FIFA ni mbali. CAF wenyewe wangetoa pongezi au wangestate kwa kitu. FIFA kwenye peji zao za award sijui nini tungeona kwamba engineer au watu walioteuliwa fulani na fulani fulani. Tumeona katika peji ya Yanga wanatuaminisha pamoja na macha wao. Ndio maana nimekwambia kwamba hizi habari zinazotokea katika hizo official page za Simba na Yanga zinatokeaga, lakini mara nyingi inakuwa sio official. Japokuwa tunaamini official page. Ndio maana nakwambia hata Yanga kuna baadhi ya habari walitupa kabisa official katika peji zao, lakini zikawa sio habari za ukweli. Kwa hiyo naongea kitu tunajua hivi vilabu vyetu. Siamini kama kweli kitu kimetokea mpaka tuone katika peji ya FIFA, mpaka tuone katika peji ya nani? Ya CAF. Tuone TFF wamempongeza Engineer Hersi. Tuone. Mimi siwezi kuamini Yanga. Siwezi kuamini Yanga hata siku hiyo moja.
Yaani hutaki engineer awe kiongozi ama tu unatafuta kichaka cha kusema hutaki tu kuwaamini Yanga? Angeteuliwa mtu kwenye klabu nyingine Tanzania ungeamini?
Nimesema kama kweli kateuliwa FIFA, TFF angempongeza engineer. Kama kateuliwa kweli CAF ingempongeza engineer. Kama kweli kateuliwa yeye FIFA tungeona katika peji zake, peji za FIFA. Kwa nini unaangalia katika peji za Yanga wakati habari ya kidunia peji ya FIFA haipo? Lakini kutafuta habari umetafuta kwenye peji ya Yanga, inamaanisha usitafuta kwenye peji zote umekosa, haipo. Umeingia kwenye peji za kurasa za BBC, umeingia si wapi, hakuna habari kama hiyo. Umeingia katika ukurasa wa TFF, hakuna. Umeingia katika peji ya CAF, hakuna. Umeingia wapi? Katika peji ya Yanga. Swali linakuja, tuiamini peji ya Yanga? Nikakupa mfano, washai kutupa habari ambayo sio ya kweli. Walitudanganya sisi Bernard Morrison ana mkataba na Yanga miaka 2. Msimu huo huo hujaisha wa kwanza kututangazia. Bernard Morrison tukimuona anasainishwa Simba na kaenda kucheza na hakuwa na mkataba na Yanga.
Sasa kama watu wanaweza kudanganya kwa mchezaji, wanashindwa kuja na proposal ili kutuliza tu ghasia la mashabiki, labda kama mjui hii siasa imetengenezwa.
Kuna ghasia gani kwa klabu ya Yanga mpaka watumie propaganda ya kumtweza rais wao?
Kuna mvutano mkubwa ndani ya Yanga shehe. Kuna mvutano, kuna baadhi ya watu hawamtaki kocha, wengine wanamtaka kocha. Wengine wanataka wamwache kocha, mwingine abaki. Timu inacheza vibaya, timu haivutii, timu imepoteza pointi 2 mapema. Mvutano mkubwa ndani ya Yanga. Wanashikana uchawi. Baadhi ya mafensa kina Godi Yanga unasikia mchawi wa Yanga yupo ndani ya Yanga. Kwa hiyo kuna tifutifu ndani ya Yanga limeanza tayari. Kwa hiyo kwa kutafuta upepo ili balance ipatikane, ndio wanakuja na matukio kama haya. Na ndio maana nimekwambia kama kweli FIFA wamemtangaza yule kwenye peji ya FIFA ungeiona. Kama kweli FIFA wamemtangaza, TFF wangempongeza. Wala alivyomtangaza rais wa vilabu, TFF hawakumpongeza. So alipost akapongeza. Kwa nini wasipongeze? Na mambo ya kujifunza.
Kwa hiyo wewe ni TFF wakiposti tu. TFF sipoposti kwa kila taarifa lazima wewe ione ikipostiwa na TFF pia.
Nimekuuliza swali rahisi. Sikiliza, FIFA mjukuu wake ni TFF.
Sawa.
Mtoto wake ni CAF.
Sawa.
Si ndio? Kwa hiyo unapoongelea TFF unaongelea FIFA ndogo.
Sawa.
Kwa hiyo kama habari imetolewa na FIFA, TFF inafanya nini? Tena wenye kutoa taarifa itakuwa itoe sio Yanga, TFF. Sio Yanga.
Juzi akienda kwenye mkutano wa shirikisho la CAF sasa kama mwenyekiti juzi, ambako hadi kocha wa Azam FC Florent Ibenge alikuwepo, lakini Matatu Mzwa Maireni hakuwepo, si ndio? Hawakuposti TFF ila Yanga aliposti. Na sidhani kama unashaka nayo. Tukiona picha za viongozi wakiwa kwenye mkutano ambao ndio mkutano huo umepelekea yeye injinia, taarifa inasema kuteuliwa FIFA. Wewe kinachokuuma ni kwamba tu TFF hawajamtangaza.
Sio TFF.
Sio matukio ambayo anaenda engineer Hersi kwenye shirikisho la CAF, wewe una shida nayo.
Kuonekana sehemu sio shida. CAF hata wewe unaenda ukialikwa ni mwaliko tu. CAF unaitwa unaenda. Kama kweli kateuliwa, tungeona katika peji ya CAF, tungeona katika peji ya FIFA, tungeona katika peji ya TFF kwamba Engineer Hersi kateuliwa na cheo, kwa sababu ni cheo kikubwa cha dunia.
Sawa.
Haiwezekani Mtanzania atoke ndani ya nchi yetu, ardhi yetu, ateuliwe tusione katika peji ya TFF. Na nimesema kama kweli kateuliwa kweli, ni kiongozi mbaguzi. Unanielewa vizuri?
Yaani maana ukubaliana na uteuzi huo.
Yaani kama ndio maana nafika mbali nafikiria FIFA anatumia vigezo gani? Ni kiongozi mbaguzi. Ilitakiwa Engineer Hersi aulizwe maswali msimu uliopita. Wewe ndio mwenyekiti wa vilabu Afrika na timu yako kutoka katika nchi yako imefika fainali, hakuonekana mechi hata moja. Alishindwa kutumia cheo chake kuipambania Simba kuto kucheza uwanja wa Taifa. Simba ilitoa hujuma hapa yame uwanja.
Kwa hiyo ukiwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika unatakiwa itetee Simba sio Berkane. Yeye iko fair.
No, ni vilabu vyote.
Wewe ukisema itetee Simba unataka aanze kubagua Rais Berkane.
Sawa, sawa.
Kama hayo ni maamuzi ya CAF yamepita kwenye kamati ya mashindano, uwanja ni Zanzibar. Yeye si kiongozi, anatakiwa abariki na heshimu.
Sawa, sawa.
Asilete kwamba mimi ni Mtanzania. Akishaleta Utanzania tafasiri unataka aanze kuwa mbaguzi wa kubagua Berkane na watu wengine. Si ndio logic yako? Au wewe unataka itetee Simba kwa picha gani?
Kitu kizuri. Asingetetea Simba kwa hapo, nilikwambia hakuonekana katika mechi yoyote. Kwa sababu rais wa CAF alikuwepo. Alikuwepo. Ambaye ndio kiongozi wake yeye. Kwa hiyo alitakiwa yeye awepo, yeye ndo amkaribishe rais wa nini? Kwa sababu yeye ni kiongozi, alafu nakuja kwenye nchi yako. Kwa hiyo ndo amkaribishe, si ndio? Sawa sawa kama vile aje rais wa Marekani, si ndio? Alafu asikaribishwe na rais wa nchi hapa, usimuone rais wa nchi. Ndio kilichofanyika kwamba yeye sio kiongozi bora, kashindwa kuonyesha picha nzuri. Kaja rais wa CAF, yeye mwenyekiti wa vilabu hajakuwepo katika mechi ya fainali, yeye hayupo.
Yaani yeye hayupo. Sio picha nzuri.
Sio picha nzuri, ndio maana kwambia sio kiongozi bora. Si tu wanatumia vigezo gani kumchagua huyu Engineer Hersi?
Au sio?
Ya, lazima unielewe.